Nafasi, heshima haifosiwi, bali huwa inakuja yenyewe. Sasa nipende kutahadharisha wewe kama kiongozi au mtu fulani ambaye unatamani kuwa mtu mwenye ushawishi, hakikisha katika kuenenda kwako, kutenda kwako, fanya vitu kwa hekima na maarifa. Alafu tena ukifanya vitu kwa hekima na maarifa, I want tell you, ninataka nikuhakikishie hiyo nafasi au heshima au hofu unayotaka watu wawe nayo juu yako itakuja automatically bila hata kuwashurutisha watu au kuwalazimisha watu kufanya hivyo. Sasa ukisoma Biblia utakuja kumwona mtu kama Suleiman, baada ya Mungu kumwambia unataka nini, akamwambia nataka hekima, niweze kujua namna kuingia na kutoka. Hiyo tu ilitosha kumletea heshima, kumletea maarifa, kumletea pesa. Kwa hiyo wewe kama kiongozi ambaye unasikiliza hii audio, unasikiliza hii video, don't force, usilazimishe heshima, iache heshima ije yenyewe kwa kufanya vitu viwili tu, kutenda kwa hekima, kutenda kwa maarifa. Itakusaidia mno kwenye uongozi wako. Watu watakutii hata bila kusema, watajua unachokitaka. Ni kwa nini unaenenda kwa hekima na kwa maarifa. Acha kuforce, utaumia. Bless you.